Sawa sawa.
Yeah.
Sasa mimi naona sababu muda umeenda kidogo, umekimbia, tuko nje ya muda.
Oh yeah.
Kuna sababu nyingine nyingi sana. Sema bado nachukua data bado kutoka kwa vijana na wazee, bibi na mabwana.
Sema kwamba ndevu ni nyingi na nyingi, tumeongea vitu vingi. Yeah.
Tupate data nyingi zaidi ili tuweze, msisite kututumia kwenye Instagram yetu @eastcars, east_cars, na chini _cars Instagram.
Mm. Yeah.
Tupo Instagram, Facebook, tuangalie YouTube pia, angalie videos, mjue kabisa kuelimishwa zaidi kuhusu magari. Na pia kama una matatizo yote
Mm.
tuko wazi DM na namba ya simu,
Cheki tu. Sisi
ila tuna fee.
tuna moyo mzuri kweli yani.
Tuna moyo mzuri sana, tunasaidia Tanzania.
Sana. Tunapenda sana kuwasaidia watu. Kwa watu cheki tu.
Na
Tuna juzi kuna comment moja ya fundi, ni fundi garage nafikiri jamaa na gereji yake alicomment. Nilikuwa niko zangu porini mwanangu, nimewaka kinoma. Nikaangalia comment. Jamaa aliongea kitu ambacho ni it's a bit, unajua kuna watu ambao wanafikiri sisi tunajua sana. Kwa hiyo the fact kwamba sisi tunaongea hivyo, unaona kama tuna threaten ego zao pengine, like mtu akiona mbona jamaa anajifanya anajua sana.
Yeah.
Guys, sisi we are not that good. Sawa? Sawa? Ila tunafanya hivi kwa sababu tunataka tutengeneze awareness.
Sawa sawa.
Sawa? Kuna watu ambao wanajua 1 2 3 4 ya magari kuhusu magari. Lakini kuna mtu mwingine ambaye hajui hata 1 2 hajui. Kwa hiyo tukamsaidia mtu akapata akajua 1 2 3. It's good.
Amesogea sehemu.
Kwa hiyo tunachokuja kufanya ni kwamba tunataka tutengeneze ecosystem niseme ya ulimwengu wa magari ambao watu inakuwa ni profession ambayo inaweza ikaajiri watu vizuri na wakalipwa vizuri.
Sawa kabisa.
Sababu leo hii Bongo mtu akisikia mimi ni fundi garage, mtu akisema huyu jamaa fundi garage au sijui na garage, unaonekana kama bado yani sawa.
Bado haya.
Lakini believe me, sawa, Wajerumani kwa mwaka wana spend 1.8 billion euros kutune magari yao tu.
Fundi ile.
Tuning, sio hata kufixing mechanics, tuning, yani kulifanya gari ambalo limetoka kiwandani liwe much more better. 1.8 billion euros bro. Sawa. Okay, they are German, sawa. Sisi tunachotaka kufanya Bongo sisi na kwenye kwa nafasi yetu tuliokuwa nayo ni kwamba tukaweza kuwaelimisha watu, tukapata elimu ya awali, ile elimu ya awali ya kuweza kumwamini fundi kwamba fundi anajua pale mimi ninapoishia.
Na kabisa.
Mimi naweza nikaa najua kwamba okay, naona gear zina slip kwenye gari yangu, si ndio? Hii ni gearbox. Hiyo ni tayari nishajua. Hiyo ni elimu kubwa sana.
Kubwa sana.
Umeona? Nishajua gearbox inafanya ina shida. Nikimpelekea fundi, naambia fundi sikia gearbox ina shida. Kile kitendo cha kumwambia mimi fundi kwamba gearbox ni shida, tayari nimeshampunguzia fundi kazi kubwa sana.
Kazi kubwa sana. Gari zitakuwa zinaondoka haraka garage.
Ehe. Na sasa kwa sababu sasa fundi anajua kwamba gearbox ni shida, si ndio? Fundi anapokuja kupokea pale, wewe ndio unakuwa hujui sasa. Wewe ndio unatakiwa uanze kujifunzia pale sasa kwamba okay, gearbox ni shida. What exactly was the problem kwenye gearbox, ndio?
Tatizo gani kubwa?
Kwa fundi anaanza sasa bana, sasa mimi sikia, mimi sasa ndo hapa ndo nina degree ya wewe ulipoishia. Kwa kama ni gearbox ina shida, inawezekana pengine labda gear ndani zimeweza kuisha au fluid imeisha na nini. Next thing you know, tumetengeneza ulimwengu wa kuaminiana na profession za watu.
Kabisa.
Sawa, hiyo fundi garage ni profession, hiyo ni profession ya mtu. You have to trust him.
Ana ujuzi eh.
Na hata hawa mafundi garage lazima wajitengenezee mazingira yao kuaminika na watu.
Kabisa.
So mtu anakupelekea gari yako, then unaona jamaa kama hajui jui, unampiga. It's very tempting kumpiga mtu ambaye hajui kwa sababu unajua kwamba hajui.
Ajui. Ajui eh.
Lakini mtu akaja ni mwanamke, unamwona kabisa mwanamke amekuja na hali yake hapo safi nini, anafika anakwambia hebu fundi angalia timing chain imeisha. Fundi mwenyewe lazima ushtuke. Okay. Umaza amejuaje kuhusu timing chain?
No.
Kwa automatically mazingira ya kumpiga na yanapotea.
Anapungua.
Kwamba huyu inawezekana anajua anachokifanya. Na kweli fundi akaenda kucheki timing chain anakuta timing chain imeisha. Kwa hiyo umeona kitu ambacho tunakifanya?
Eh, kabisa.
So we are not trying to reinvent the wheel hapa tunachotaka kufanya. No. Sisi tunataka kwamba tuwape watu elimu, awareness, ABCD bwana, magari yako hivi na hivi na hivi.
Awareness. Ujuzi.
Then nyie wenyewe on your own time mnaweza mkafanya, mkipatwa na matatizo mnaweza mkaenda, mnakuwa mna ujuzi kabisa.
Una ujuzi kabisa. Unapiga fundi yako, gari imesimama barabarani. Hey, fundi, hizo ina nifanyaje? Ah, hapo kuna mtu karibu hapo. Hapa tena anakuambia una mtu fundi mwasi yule. Yupo hapo karibu, muombe bisibisi ina hii na hii akusaidie kufungua hivi basi. Gari imewaka umeondoka.
Unaondoka. Easy.
Uite breakdown. Vitu vidogo.
Vitu vidogo sana. Ko nilisoma, this came baada ya kusoma comments ya jamaa. Kwa sababu akaona kama tuna ni threat, like we are threatening their profession na nini.
Thing as well.
No. Sisi tunataka tushirikiane pamoja, mafundi garage, watu ambao ni car enthusiasts wengine. You should support this and like, unajua kwa namna moja au nyingine changia unachokijua kwenye comments, unaweza uka share video, unaweza ukatumia hata video ya wewe mwenyewe unajaribu kuelezea kitu fulani, and we'll be free to share this na watu wengine wengi zaidi, kwa sababu we have to agree kwamba sasa hivi car community Tanzania inakuwa kwa kasi kubwa.
Inakuwa sana spidi sana.
Sawa, watu awareness imekuwa ni kubwa, watu wanapenda magari, wananunua magari, sawa.
Wengine wanaogopa kununua kwa sababu kuna hawajui vingine.
Lakini watu wanaonunua magari ni kwamba hawana muda wa kujua kujifunza kuhusu magari. Mtu ameshajua kuendesha gari.
Basi.
Mimi nilisemaga siku moja nikasema gari it's a very expensive toy to have. Sawa. Ibro, ni mara ngapi unaenda kununua kitu cha bei mbaya sana afu ukijui kabisa hicho kitu?
Serious.
It's very rare, sawa.
Very.
Unaenda kuspend karibu, mfano hata simu tu, mfano unaenda kununua simu ya milioni 1 au milioni 2, alafu eti kwenye simu unajua kupiga na kutuma message peke yake. No.
Kuna features nyingi ambazo zinafanya
Lazima utakuwa unajua features nyingi za kwenye simu, ndio maana mfano umeenda kununua.
bei ya milioni.
Sawa. Kwa hiyo it's the same thing hata kwenye gari. Unaenda kununua gari la milioni 20
Kuna feature ya milioni 20
ili uliendeshe tu, uliendeshe ulipaki basi. No.
Haitakiwi hivyo.
Haitaki kwa hiyo. Sawa, hiyo ni it's a very expensive luxury. Lazima ujue fine jinsi ya kuikaa nayo, ujue jinsi ya kuitunza, ujue jinsi ya kutake care, bla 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 bla. Zinaisha, zinakuwa nyingi kiroho.
Bila kijiji.
Yeah. Anyway, bro, thanks so much, man, and I appreciate
Welcome, karibu sana, karibu sana.
it. Yeah.
Kipindi jao next week tuko kimoja kikali sana.
Oh yeah.
Stay tuned jamani.
Thank you.
Asante sana.